You are watching MNZAVA TV Online. Talent skill within.
Ndugu kiongozi wa Mwenge, mimi Thomas Cornel Abson, mkuu wa wilaya ya Mwanga, nimeupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, tena unameremeta. Mbio za mwenge huu zitatumia umbali wa kilomita 157.8. Katika mbio hizi mwenge utatembelea miradi mitano. Katika miradi hiyo mitano, miradi mitatu itakuwa ya kufunguliwa, mmoja wa kuwekwa msingi na mmoja wa kutembelewa. Thamani ya miradi hii ni shilingi bilioni 2,177,603,253. Ndugu kiongozi wa Mwenge, tunakukaribisha, tutawaenzi na tutahakikisha mnakuwa salama pamoja na mwenge wetu wa uhuru. Ndugu kiongozi wa Mwenge, karibuni sana. Sasa tuanze kukimbiza mwenge. Karibuni sana Mwanga.
Lengo la mradi wa kuhifadhi msitu huu kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji, kuimarisha shughuli za kilimo cha umwagiliaji ili kupunguza umaskini, kuimarisha upatikanaji wa chakula na kutunza ekolojia ya msitu kwa faida ya vizazi vijavyo.
Tunakabidhi sasa taarifa hii ya mradi huu na kukupa nafasi sasa.
Pia tunatunza vyanzo vya maji, lakini pia tunapotunza vyanzo vya maji tunahakikisha katika uchumi wetu wa viwanda unakuwa unaboreshwa, kwa sababu tunaona kuna mashamba makubwa ya mpunga ambayo yanategemea kwa kiasi kikubwa sana maji ambayo yanapatikana katika msitu huu. Nitoe wito tu kwa wananchi, tuache kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji kama vile kujenga pamoja na shughuli za kiuvuvi ambazo zimekuwa zimekatazwa katika vyanzo vya maji ambavyo yanatumika kwa matumizi ya mwanadamu.
Huu ni kutoa huduma kwa wananchi wapatao 17,565 wa tarafa ya Jipe na maeneo mengine ndani na nje ya wilaya ya Mwanga.
Tunze fedha ambazo zimeletwa hapa, miundombinu huu itunzwe ili iwe endelevu, kizazi cha sasa na kizazi kijacho waendelee kunufaika na rasilimali hii. Baada ya kusema hayo machache, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika mradi.
Pamoja na hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zitazidi kusisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi na VVU, mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, lakini pamoja na mapambano ya rushwa chini ya kauli mbiu inayosema kataa rushwa, jenga Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye!
Huu ni wa mtiririko ambao chanzo chake ni chemchem kutoka mlima ya Kindoroko. Mradi huu una tenki kubwa lenye lita za ujazo 75,000, vituo 19 vya kuchotea maji, mtandao wa bomba wenye ukubwa tofauti tofauti.
Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kama inavyoonekana uwezo wa chanzo kuweza kuchukua maji kwa siku kama inavyoonekana, na tenki ndio hilo na wakazi kama wanavyoonekana.
Now this water it can be used in domestically at home, but also if you want to make it more pure, you can boil it so that the oil can evaporate. And also this oil can be used in cooking. This is most applicable at home because you might find that a child has just poured the oil into the bucket of water and you have only one bucket of water. So you might use this method.
Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua mradi huu. Asanteni sana. Kwa uongozi wa kiwanda hiki, tufanye kazi kwa bidii, lakini pia kujali maslahi na usalama wa wafanyakazi. Kama hakuna mikataba, misawazisho iwepo. Na pia nitoe wito kwa mabenki yetu watoe fursa ya mikopo kwa wafanyabiashara, wafanyakazi wa viwandani, ili waweze kupata mitaji kwa ajili ya kuendeleza fursa zao, kwa sababu wanapopata fursa hizo za mitaji wanatoa fursa zaidi za kupata ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu, nikupongeze sana kwa sababu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo katika sera ya viwanda. Sera ya viwanda umeweza kuisimamia vizuri katika wilaya yako na sio nyingine ndio hii ambayo tunaiona. Hivyo kwa kazi nzuri ambayo tumeiona, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuzindua na kufungua mradi huu.
Mkuu wa wilaya.
Kwenye kibao.
Twende tukaone mwenge.